Habari mtazamaji wa kipindi chetu cha magazeti, ni Alhamisi nyingine na kuletea habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti ya leo tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mezani ninayo magazeti ya Mwananchi, La Jiji, Nipashe, Uhuru, Zanzibar Leo, Majira, Jamvi la Habari na kwa upande wa michezo tunalo gazeti la Mwanaspoti. Naitwa Dickson Kapungu naye kuletea vichwa vya magazeti kurasa za mbele na nyuma. Nikianza na gazeti la Mwananchi kurasa wake wa mbele, vilio simanzi mazishi ya mwakilishi ACT Wazalendo. Habari hii utaipata ukurasa wa pili katika gazeti Mwananchi. Waziri mkuu mpya ni ndani ya saa 24, huenda akapatikana leo kushiriki bunge wakati rais analihutubia kesho. Pia atatoa hoja ya kuliahirisha. Habari ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi, hii ndiyo Zanzibar nitakayoijenga. Habari ukurasa wa 3. Lissu atua Ubelgiji, Chadema ikidai wanachama wake 300 kushikiliwa. Habari ukurasa wa 3. Mwakinyo aahidiwa ulaji kama atatetea ubingwa wake. Habari ukurasa wa 32. Msuva asajiliwa Wydad shilingi bilioni 5. Habari ukurasa wa 32. Serikali yarejesha viwanja magari ya ushirika wa Kilimanjaro. Habari ukurasa wa 4. Mtazamaji, nikiendelea na gazeti hili Mwananchi ukurasa wake wa nyuma, Mwananchi michezo lina Msuva asajiliwa Wydad shilingi bilioni 5. Mwakinyo apewa ulaji, ni katika gazeti hilo Mwananchi. Nikiachana na gazeti Mwananchi na likamata gazeti la La Jiji. Gazeti hili la La Jiji lenyewe linaandika jina la waziri mkuu kujulikana leo. Habari kamili ukurasa wa 4. Bilioni 150 kutolewa mkopo wa elimu ya juu. Habari utaipata katika gazeti la La Jiji ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi, rushwa haina nafasi Zanzibar, atoa onyo kali kwa watumishi wateule na wateule wake. Afichua siri mwelekeo wa serikali atakayoiongoza. Avunja ukimya sekta ambazo hazimfurahishi. Habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Magufuli kulihutubia bunge kesho. Habari katika gazeti la La Jiji ukurasa wa 2. Mtazamaji, achana na gazeti la La Jiji na kamata gazeti Nipashe. Lenyewe linaandika Magufuli kutoa picha miaka 5 ijayo, kesho akizindua bunge la 12. Habari ukurasa wa 2. Adaiwa kumuua mchumba wa zamani kwa tuhuma za kumroga kwenye ndoa. Habari ukurasa wa 4. NEC Yaikana orodha ya wabunge viti maalum, yakili haijapokea majina kutoka Chadema. Lissu atoa msimamo. Habari ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 4. Korona ya kwamisha mradi Jangwani. Habari ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi ataja mawaziri atakaowateua. Habari ukurasa wa 3. Nikiendelea na gazeti hilo Nipashe ukurasa wake wa nyuma lenyewe linaandika Simba ruksa kuongeza nyota wapya 10 CAF. Kanuni mpya zatolewa kwa ligi ya mabingwa AFCON kutokana na janga la corona. Yanga yafunguka Senzo kushikiliwa. Hiyo ni gazeti la Nipashe kurasa zake za nyuma. Na achana na gazeti la Nipashe na likamata gazeti Uhuru. Kurasa wake wa mbele lenyewe linaandika bomu la tangulia wanafunzi kulikuta vyuoni. Habari ukurasa wa 6 katika gazeti la Uhuru. Siri Serengeti kuzipiku hifadhi nyingine. Habari ukurasa wa 5. Hilo ni gazeti Uhuru. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako. Dr. Mwinyi kuisuka upya Zanzibar. Habari ukurasa wa 5. Aapa kupambana na rushwa ngazi zote, kutumbua wazembe, uteuzi kuzingatiwa viwango vya elimu, uadilifu, ubunifu. Akizindua baraza la wawakilishi. Kupaisha Zanzibar kiuchumi kupitia bahari, kufuta utitiri wa kodi, kuwajali na kuwainua wanyonge wakiwamo wajane.
Ahidi kuongoza kwa misingi ya katiba na sheria huku akiheshimu maridhiano ya kisiasa ili kuimarisha umoja wa kitaifa kwa lengo la kudumisha amani na utulivu. Macho masikio kwa Rais Magufuli akilihutubia bunge kesho Dodoma. Habari ukurasa wa 3, pata gazeti lako la Uhuru. Gazeti hili la Uhuru kurasa zake za nyuma lenyewe linaandika ubaguzi wa mwondoa kigogo FA, habari kamili ukurasa wa 23. Luke Shaw apata majanga, habari ukurasa wa 22. Huyu ni beki wa pembeni wa Manchester United Luke Shaw atakaa nje ya dimba kwa mwezi mmoja baada ya kuumia nyama za msuli katika mechi ya ligi kuu Uingereza dhidi ya Everton. Stars fiti kuivaa Tunisia, habari ukurasa wa 24. Tembo Warrior Cameroon dimbani, habari katika gazeti Uhuru kurasa wa nyuma. Lakini nikimalizia na habari nyingine katika gazeti hilo la Uhuru inasema Mwinyi kuboresha ligi kuu Zanzibar. Habari kamili kamata gazeti Uhuru ukurasa wa 23. Nikiachana na gazeti hili Uhuru, nalikamata gazeti Zanzibar Leo kurasa zake za mbele. Dr. Magufuli kuzindua bunge kesho, habari ukurasa wa 3. Hotuba ya kihistoria, Dr. Mwinyi aahidi kuwaunganisha wananchi. Uchumi wa buluu kuibadili Zanzibar, wala rushwa wazembe kutumbuliwa. Dr. Mwinyi spika waomboleza kifo cha waziri wa zamani, habari ukurasa wa 3. Wafanyakazi shirika la magazeti wahimizwa kuongeza ushirikiano, habari ukurasa wa 2. Ujenzi barabara Sharifu Musa waendelea vyema, habari ukurasa wa 2. Mtazamaji, naliweka chini gazeti hilo Zanzibar Leo na kamata gazeti Majira. Habari zilizopewa kipaumbele ninasema aua mwanamke akimhusisha kushindwa tendo la ndoa, habari ukurasa wa 16 katika gazeti la Majira. Ni siku mbili masikio macho bungeni Dodoma. Hotuba ya Rais Magufuli yasubiriwa kwa shauku kesho, itaonyesha mwelekeo wa serikali yake. Kitendawili cha waziri mkuu kuteguliwa, habari ukurasa wa 4. Mwakilishi ACT Wazalendo azikwa. Rais Mwinyi uchumi wa bluu kuipaisha Zanzibar, habari ukurasa wa 3. Wanafunzi 47,305 wapangiwa mikopo kwa awamu ya kwanza, habari ukurasa wa 4. Ni gazeti hilo Majira, mpenzi mtazamaji, kurasa zake za mbele. Lakini gazeti hili Majira kurasa za nyuma, Taifa Stars watinga Tunisia na matumaini wa Angola kuamua mechi hiyo. Under 17 wawekewa mezani milioni 34, habari ukurasa wa 23. Dr. Mwinyi aahidi neema sekta ya michezo. Hilo ni gazeti Majira. Nikiachana na gazeti hilo Majira, na kamata gazeti Jamvi la Habari. Yenyewe linasema takwimu sahihi zimeipaisha Tanzania kiuchumi, habari ukurasa wa 8. Hawa hapa wachezaji 10 bora wa EPL, habari ukurasa wa 22. Baba Diamond amkana pacha wa mwanae, habari ukurasa wa 23. Dr. Mwinyi atoa mwelekeo Zanzibar mpya, aapa kuijenga, habari katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 4. Macho yote Dodoma kesho. Rais Magufuli kutoa mwelekeo wa serikali ya miaka 5 ijayo akilihutubia bunge la 12. Habari kamili utaipata katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 4. Wanafunzi 47,305 mwaka wa kwanza wapata mkopo, habari ukurasa wa 5. Pata gazeti lako la Jamvi la Habari. Katika gazeti hilo Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma lenyewe linaandika mshauri wa Yanga Senzo Mazingiza ahojiwa na polisi. Mwakinyo kuzipiga kesho dhidi ya Carl Spurs. Samatta azua hofu. Ndayiragije asema vijana wako vizuri, habari ukurasa wa 20. Pochettino ahusishwa kujiunga na Athletics, habari ukurasa wa 22 katika gazeti la Jamvi la Habari.
Nimalizie na habari isemayo chanzo cha kifo cha MC Zipompa Pompa chatajwa, habari ukurasa wa 23. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa nami katika kipindi cha magazeti. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe chaneli yetu